Mtazamaji wa Star TV, kwanza niseme heri ya Christmas na mwaka mpya. Heri ya Christmas na mwaka mpya. Nadhani wote mnanijibu, mnasema na kwako pia mchungaji Dr. Jacobo Mutashi. Na mimi nashukuru kwamba tumekuwa na sehemu ya kwanza ya Amka Tumsifu Mungu. Tumekuwa Dar es Salaam na Stella Shao na mgeni wake. Sasa tunaingia kwenye sehemu ya pili ya kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Ni mimi mchungaji, ndugu yako, rafiki yako, mchungaji Dr. Jacobo Mutashi. Nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Nakuja kwako leo nikuletee historia ya Christmas. Wenzetu walikuwa wanaangalia umuhimu wa siku ya Christmas, lakini mimi nasema nilete tu historia ya Christmas ili hata kama unasherehekea ujue kile unachokisherehekea. Hakuna jambo la hatari kuliko hili kwamba mtu anasherehekea kitu asichokielewa, asichokijua. Na hayo ndio tunayoyaona, watu wanaleta vileo kwenye sikukuu kama hii eti kwa sababu ni birthday ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Birthday. Hilo neno nadhani mnakumbuka katika somo langu lililopita wakati nawafundisha kuhusu maandalizi ya sikukuu hizi Christmas na mwaka mpya, nisema ukishaita birthday basi ni rahisi wewe kuifananisha na birthday ya Dr. Mutashi, birthday ya Stella Shao, birthday ya Elisha Ndaro, birthday ya Emmanuel Makuliga, birthday ya mtu yoyote, birthday ya mke wako, birthday ya mtoto wako. Sio kweli, sio kweli. Nitakupa maandiko hapa. Kilichozaliwa, Biblia inasema ni kitakatifu, ni kitakatifu. Sasa kabla sijaendelea nikuombee. Baba Mungu mtakatifu, Bwana wa majeshi ndilo jina lako. Mungu wetu, nasema asante, unatupenda kama ulivyosema, kwa maana jinsi uliupenda ulimwengu ukamtoa mwanao wa pekee, ili kila mwaminie awe na uzima wa milele asipotee. Na hiki ndicho tunachokwenda kukiona, historia ya Christmas. Najua Roho Mtakatifu upo kutusaidia sisi sote tuelewe, hata tukienda kusherehekea, lakini tuelewe tunachokwenda kukisherehekea, na kuomba Roho Mtakatifu, wewe ndio mwalimu mwema utufundishaye tupate faida. Umenifundisha mimi kwanza, naomba sasa uwafundishe wote wanaonitazama na kunisikiliza ndani na nje ya nchi wapate faida. Tuko tayari kukusikiliza wakati huu, naomba useme nasi. Nitumie tu kama chombo chako kiteule kwa ajili ya baraka za wote wanaonitazama na kunisikiliza. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Karibu ndugu yangu, niendelee kuongea na wewe, na namba zangu za simu nitazitoa mwishoni, sina uchoyo nazo. Kama hukunielewa sehemu, andika popote pale ile swali. Baadaye unioje, wewe unaweza ukanitumia message, ukanipigia, tukaongea. Mimi nataka uielewe kabisa historia ya Christmas. Na hauwezi ukafundisha Christmas bila kuanza na historia ya uumbaji wa Mungu. Maana Christmas ni kwa ajili ya watu wote. Sasa watu walitoka wapi? Lazima ujue historia ya uumbaji wa Mungu. Najua Mungu alipokwisha kuumba vitu vyote hapa juu ya uso wa dunia, kwa neno lake vikatimia, kwa neno lake vyote vikawepo. Akamuumba mwanadamu kwa mikono yake mwenyewe, kwa sura yake, na akapulizia pumzi ya uhai ndani yake, na akajivunia hiyo kazi, akasema hii kazi ni njema. Sasa hapo ndipo tunapoanzia ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 ukisoma mpaka mstari wa 28. Tusome hapo kwanza usikie. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28. Mistari mitatu tu anasema. Mwanzo sura ya kwanza nimesema mstari wa 26 mpaka 28 anasema Biblia inasema namna hii.
Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe, sikia, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sasa ukishasoma hivyo, huo ndio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ulikuwa ni huo. Mwanadamu atawale vyote. Mwanadamu ameumba kwa heshima tofauti na viumbe vingine, kwa mfano wa Mungu. Alipoona ni sanamu tu haiongea, akapulizia pumzi ya uhai ndani ya pua za Adam, akawa nafsi hai, atawale hivi vingine vyote. Lakini usikie agizo lililotoka pale, zaeni mkaijaze nchi. Akamuumba mwanamke na mwanamume, zaeni mkaijaze nchi. Sasa huko tunakoelekea utakuja kuona kwamba hapo mwanzoni kulikuwa na mahusiano mazuri sana kabisa na Mungu na mwanadamu, na kila wakati wajua kupunga akimtembelea Adam na Hawa. Sasa wakati huo akitaka kujua wana hali gani, akiwatembelea kila wakati wajua kupunga. Lakini ilipoingia dhambi tu, tayari mafarakano yakaanza, mahusiano yakapotea. Kwa hiyo mwanadamu akanyang'anywa kila kitu, ikiwa na maana ya kwamba mamlaka yote yakaondoka kwa mwanadamu, akabaki si kitu mbele za Mungu. Na ukija kuangalia hapa anaposema zaeni mkaijaze nchi, mwanamke na mwanamume, mimi hapo ndipo huwa nachomekeza. Hata nitakuja kuongelea habari ya dhambi, lakini huwa nachomekeza hapo kwamba hili swala linalosumbua nchi nzima, sina uhakika kama dunia nzima inasumbuka kama Tanzania tunavyosumbuka, la ndoa za jinsia moja, mwanamume kuoa mwanaume kuoa mwanaume, mwanamke kuoa mwanamke, haipo popote. Ukisoma hapa mwanamke na mwanaume aliwaumba wazae waijaze nchi. Historia inaonyesha na maumbile yanaonyesha mwanamume na mwanamume wanawezaje kuzaa watoto na kujaza nchi, kwa sababu kuzaa watoto inatokana na muunganiko wa mbegu za jinsia mbili tofauti, mwanamke na mwanamume. Na katika mfumo huo huo wa uzazi, usisahau Mungu alipoumba mwanadamu aliweka mifumo yote sahihi na kamilifu. Mfumo wa kuzaa watoto au mfumo wa kuzaa au wa uzazi, reproductive system aliiweka ili watoto wazaliwe. Lakini mama na baba wanapokutana au mwanamume na mwanamke wanapokutana, basi inakuwa ni sahihi, kwa sababu mbegu zinakwenda kukutana na kutengeneza uumbaji ndani ya tumbo la mwanamke. Tunakwenda sasa. Lakini mwanamume na mwanaume wanapokutana, usisahau kwamba ni mfumo wa uzazi au reproductive system ya mwanamume, alafu kwa mwanamke ya mwanamume. Kwa mwanamke sasa anaingiliwa kwenye digestive system. End product ya digestive system au mfumo wa umeng'enyaji wa chakula ndio hapo kwenye hilo tundu ambalo sioni kinyaa kusema kama mchungaji, lakini nataka watu waelewe kwa nini tunakataa watumishi wa Mungu, wachungaji wote kwa pamoja. Sidhani kama kuna mchungaji anaunga mkono hii mambo ya jinsia moja, wala huwezi kuita ndoa. Nani anaunga mkono kitu kama hicho? Sasa unakuta end product yake ndio hiyo, tundu wa kutolea uchafu ni mwisho wa umeng'enyaji wa chakula, inakutana na mfumo wa uzazi, unakuja kuambulia uchafu tu na magonjwa, saa nyingine na uharibifu na aibu.
Na sasa mbele za Mungu ni chukizo mbele za Mungu. Ndio nitakuja kukupa maandiko hapa uone kwamba hili ilikuwepo tangu mwanzo wa kuumba ulimwengu, kikamfanya Mungu afikie mahali pa kughairi na kukasirika kabisa, akafutilia mbali na akatamka moja kwa moja kwa mara ya kwanza kwamba anaghairi. Kwa hiyo usagaji, ulawiti, ushoga, mimi sioni kama ni kitu cha kukitaja taja hivi, hata mimi naona kinyaa kutaja, lakini kwa ajili ya kufundisha na kuambukiza hicho kinyaa kabisa, uchukie hiyo hali. Watanzania wote tukisimama kwa pamoja tunaweza tukapinga jambo hili na likashindwa. Na imeingia kwetu kutoka nchi zingine, tumeingiliwa tu niseme hivyo, na utandawazi umechangia, lakini bado kwa kuwa wahubiri bado tupo, tunaweza tukakomboa hata sehemu ya watu ambao wanatusikiliza kwa makini. Sasa sikiliza Mwanzo sura ya 5, kitu kilichomtenganisha au kuharibu mahusiano au kuondoa kupatana kwa Mungu na mwanadamu kikaondoka, akabaki na uadui. Ile Mwanzo sura ya 5, ya 6 mstari wa 5 na wa 6. Sikiliza wa 5 nisome nadhani mpaka wa 7. Neno linasema namna hii: Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi, kwa lugha nyingine akajuta. Sasa Mungu mpaka unamfikisha mahali pa kujuta, umefanya kazi. Akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, tamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. Angalia, vilivyomo visivyokuwemo, vyote vimeonewa au vimekutana na dhoruba kutokana na mwanadamu aliyokuwa akiyafanya. Sikiza, anaposema ni maovu hayajaorodheshwa hapa, lakini nadhani hata hilo lilikuwemo, kwa sababu mahali pengine unasoma kwa mfano hata ukienda kusoma habari za Sodoma na Gomora, zilitendeka dhambi ambazo hazijawahi kutokea wala hazijakuwepo. Hata wanyama hawafanyi hivyo. Mwanadamu amegeuka kabisa ule wema wa Mungu wa kumuumba kwa mfano wake, na akawa zaidi hata ya mnyama. Kwa sababu jambo hilo ni hamenalo, niondoke hapo vizuri, nikwache vizuri, na wewe utoke umeelewa kwamba hilo lilimuudhi Mungu na lilisababisha sasa tunakoelekea kwenye kumtuma Yesu. Wewe angalia hata wanyama, tujifunze hata kwa wanyama tunaowafuga majumbani mwetu. Chunguza, uliwahi kuona jogoo anakimbiza jogoo kumpanda? Uliwahi kuona kuku jike anakimbiza kuku jike kumpanda? Uliwahi kuona beberu anakimbiza beberu kumpanda? Uliwahi kuona mbwa dume anakimbiza mbwa dume kumpanda? Vitu kama hivyo. Nimetaja wanyama wachache, wewe sasa unganisha na wadudu wa kawaida hawa. Hata kumbikumbi tunapowaona kumbikumbi wametoka huko walikotoka, ukiangalia ni jike na dume, jike na dume. Wao wenyewe wanajijua kabisa pale. Akimnusa akakuta ni mwanaume mwenzake, anapisha, anatafuta jike. Hao wadudu wanatuzidija akili sisi wanadamu. Hicho ndicho kikamkasirisha Mungu. Mapatano kati yake na mwanadamu yakapotelea mbali kabisa. Kwa hiyo Mungu alichofanya sasa, kwa kuwa ni kazi yake na ni kazi aliipenda ya mikono yake, hata pamoja na alipoleta gharika wakati wa Nuhu, bado alihifadhi Nuhu na familia yake, kwa sababu kwa tabia ya Mungu yeye hawezi kuangamiza mtu mwovu na mwenye haki pamoja. Nuhu alipata neema machoni pa Mungu kwa sababu ya ukamilifu wake na uchaji Mungu wake, na kwa ajili yake basi familia ikaendeamo humo ikapona kwa ajili ya kuhifadhi uzao. Na hata Nuhu alipokuwa anapewa maelekezo ya safina, alipewa maelekezo ilipokuwa imekamilika kuweka ndani ya safina kila kiumbe jike na dume, jike na dume, jike na dume, ili kuendeleza uzao baadaye. Mpaka hapo nadhani tuko pamoja ndugu zangu. Lakini kwa kuwa ilikuwa ni kazi njema ya Mungu mwanadamu alivyomuumba, akatafuta namna ya kupatana naye. Namna ya kupatana naye, uje upate nafasi usome Waibrania sura ya 9, hebu isome mstari wa kwanza mpaka wa 15. Utakutana na maneno pale. Muda wangu hautoshi, nitakusomea mstari mmoja tu wa 7. Anasema kwamba agano la kwanza Ilikuwa ili kupatana na Mungu sasa, lazima itolewe damu ya mnyama au sadaka ya dhambi ya mnyama, kama ni mbuzi, kama ni ndama wa ng'ombe. Sasa ukisoma hapo utapata kila kitu. Ilikuwa lazima katika hema la kwanza au hema ya kwanza ambayo ilikuwa ni patakatifu, watu wanafanya ibada zao za kama kawaida, makuhani wanakutana hapo na watu wote wakifanya ibada. Lakini ilipofikia zamu ya kutafuta kumpatanisha na mwanadamu tena kwa muda, nasema kwa muda, yani temporary, maana wakimaliza hiyo baadaye wanaendelea na dhambi tena, wanasubiri tena muhula mwingine. Na hayo tunayaona wakati wa Pasaka. Nadhani nitakuwepo ndugu yangu mtazamaji, utanisikia. Tunayaona hapa watu wengine wanapokuwa kwenye mfungo wa Kwaresma, wanafunga kabisa, hataki hata kumeza mate, hataki nini, yuko mwangalifu, hata anatembea polepole, asije akakanyaga mdudu akamuua, na kwenda kwa uangalifu. Ngoja iishe sasa hiyo, ngoja iishe uone machafuko yanaanza upya, watu wanasubiri tena mwakani. Sasa ndio hii kilichotokea. Damu ya mnyama, damu ya mbuzi, damu ya ndama wa ng'ombe wakiitoa mara moja kwa mwaka, kuhani mkuu akiingia mara moja katika patakatifu pa patakatifu kwenye hema ya pili, akipeleka kwa ajili ya msamaha wa dhambi kwa muda tu, nasema kwa muda, kwa sababu alikuwa anaendelea. Haikutosha kabisa, tuona maandiko kuweza kumtakasa mwanadamu akaacha dhambi kabisa, unaona. Kwa hiyo alipoingia kuhani mkuu huko, na yawe msafi na awe mtakatifu, kinyume cha hapo, na ndio maana alikuwa anafungwa kamba mguuni. Wakiona kimya harudi, maana ameingia na yeye ana dhambi. Kwa hiyo patakatifu pa patakatifu, natafuta kukueleza kuja kupatana naye Mungu baada ya kuleta mafarakano ya dhambi imetokea. Sasa Mungu ni mtakatifu, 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 watakatifu sana. Hawezi kuchanganyana na dhambi. Dhambi ndio inaleta mafarakano kati ya mwanadamu na Mungu. Sasa kama ametenda dhambi, harudi, amefia huko. Basi wanavuta huo mwili wa marehemu, anatoa nje. Sasa wanadamu ndio basi tena wamesha kula hasara. Umeona? Sasa Mungu, labda nisome huo mstari kwanza, Ibrania 9 mstari wa 7, pasipo damu hapakuwa na ukombozi wala wokovu katika au msamaha wa dhambi wa kumtakasa mwanadamu moja kwa moja. Nikusomee Ibrania usikie, alafu niendelee uone historia hiyo, alafu uone kwa nini sasa tuna Christmas na kwa nini sasa tunaye Yesu tunamtaja. Ibrania sura ya 9 nisome mstari wa 7, lakini nimesema usome mstari wa kwanza mpaka wa 15 utapata kitu kamili. Mstari wa 7 anasema hivi, Waibrania nimesema sura ya 9 ule mstari wa 7 anasema namna hii: lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu atoayo kwa ajili ya nafsi yake yeye na kwa dhambi za kutokujua za hao watu, mara moja kila mwaka. Kwa hiyo wakisha chafuka tena tunasubiri mwakani. Sasa Mungu akaona huu ni mchezo ambao kwa kweli akaona haiwezekani, ndipo sasa tunakutana hili neno, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na Mungu hajamtuma huyo Mwokozi au mtoto wake au mwanae wa pekee kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu. Anasema ni kwa ajili ili ulimwengu uokolewe katika yeye. Na yeye amwaminie anasema hahukumiwi, lakini yeye asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, sio kwa ulevi, sio kwa uzinzi, kwa sababu moja tu, hakuliamini jina la mwanawe wa pekee Mwokozi wetu. Hiyo nayo ni dhambi inajitegemea. Kwa hiyo basi akaupenda ulimwengu akaona mtume. Usisahau ile Mwanzo sura ya kwanza, neno nililosoma pale mstari wa 26, anasema natufanye. Ina maana Mungu yuko katika nafsi zake tatu. Mungu mmoja lakini nafsi tatu: Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sasa safari hii Mwana ndiye amemtoa. Roho Mtakatifu yupo, Baba yupo, Mwana amekuja na kwa kuwa amekuja na kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu, ndio tunasoma sasa. Ukisoma hiyo Ibrania niliyokupa, yeye aliingia mara moja basi.
Imetosha. Kwa hiyo kila amwaminie hatapotea, atakuwa na uzima wa milele. Kila amwaminie. Imebaki ya yeye aliingia, ndio sasa tunakuja kwenye Pasaka. Ndio maana mimi nashindwa kutofautisha umuhimu wa Pasaka na Christmas, kwamba ni ipi senior au ni ipi na umuhimu zaidi kuliko nyingine. Maana kama Yesu asingezaliwa, nani angekufa? Kama Yesu angekufa asifufuke, ukombozi wetu na wokovu wetu ungekuwa uko wapi? Kwa hiyo hilo nimeshalisema moja kwa moja, utasoma usikie Yohana sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 18. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu kama nilivyokueleza, kila mwaminie. Sasa kila amwaminie. Na huko Dar es Salaam tumesikia Stella Shao na mgeni wake anasema ni kwa watu wote. Na mimi naunga mkono kwamba Yesu alitumwa kwa watu wote. Mungu aliupenda ulimwengu, manake watu wote. Wakristo wanakuja baada ya watu kutokea wakamwamini Kristo, wakaitwa Wakristo. Lakini hakuja kwa ajili ya Wakristo, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, alikuja kwa ajili ya watu wote kuwapatanisha. Nitakuja kukupa andiko hapa. Yeye amekuja kama kipatanisho cha mwanadamu, kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo kama Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa huyo, lakini Yesu pia tunasoma Wafilipi, nadhani hiyo nisome. Wafilipi sura ya 2 ule mstari wa 5 mpaka wa 8. Wafilipi wa pili sura ya 5 mstari wa samani. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 8. Sura ya pili Wafilipi mstari wa 5 mpaka wa 8. Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya. Sikiliza sasa, tunataka kuingia kwenye kuzaliwa kwake. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Unaona Pasaka na Christmas zinavyoingiliana. Tumeshaingia na msalaba, tumeshaingia kwenye kujitoa. Na yeye aliona kule kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho. Kwa hiyo ilipofikia zamu ya kuja kumfia mwanadamu na kumkomboa, Yesu akakubali kuacha utukufu wake. Sasa aje vipi? Hawezi kuja kama malaika, yamkini watu hawatamwamini, lakini akaja katika umbo la mwanadamu. Sasa ashuke kutoka mbinguni adondoke mwanaume hivi, itakuwa ni mambo ya ajabu, wala watu haitakuwa na utukufu wowote. Basi Mungu sasa hapo ndipo alipoanza kufikiria habari za kupatanisha mwanadamu na yeye mwenyewe Mungu, na Yesu akaitwa kipatanisho, kipatanisho cha kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo dhambi iliyoingia katika ulimwengu wakati huo, naam, hata wakati wa sasa tunayaona hayo, lakini nimekupa picha. Haya mambo unayoyaona ni marudio. Hata ukisoma kitabu cha Mhubiri ile sura ya kwanza utakuta haya mambo ni marudio kabisa. Tunayoyaona yalikwisha kutokea, tena yalikuwa mabaya zaidi. Kumbuka mpaka Mungu akaangamiza kila kitu wakati wa Nuhu, kila kitu, Sodoma na Gomora, moto huo. Yani ni hasira na ghadhabu ya Mungu, ni chukizo. Yani inavuka ile ngazi ya dhambi, inakuwa ni uovu, ni chukizo. Kwa hiyo lolote laweza tokea, na ndio maana wakati huu, hata kama nitasema baadaye, ndio maana tunahubiri watu waangalie jinsi tunavyoenenda. Saa nyingine sisi wachungaji, watumishi wa Mungu tunasema hata tutubu kwa ajili ya nchi yetu, kwa sababu Mungu akishusha ghadhabu kama ya wakati wa gharika la Nuhu, Mungu akishusha ghadhabu kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, Tanzania tutakuwa wapi sisi tunaojidai, sio kujidai, tunajiona na ni kweli kwamba sisi Mungu alitupendelea, alitupa vitu vya ziada vingi. Nisiende huko, nilishasema kwenye somo hilo tangulia. Nikusomee usikie waraka wa kwanza wa Yohana. Hiki ninachotaka ukisema hapa kwamba yeye amekuja kama kipatanisho. Sasa ndio niingie kwenye Christmas, utakuja uone nina maana gani. Napokuletea historia ya Christmas, haikushuka hivi kawaida tu, bila uumbaji, bila mwanadamu, bila hivi. Kuna sababu za msingi na ndio historia hiyo. Waraka wa kwanza Yohana ile sura ya pili. Hebu nikusomee mstari wa kwanza na wa pili, alafu nitakwenda sura ya 4 mstari wa 10.
Naanza sasa waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwamba dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Umeona? Ehe, sasa sura ya 4 hapo mstari wa 10 nisome. Ndugu yangu nadhani tuko pamoja, huenda nitaruhusu maswali, utanitumia maswali na au maoni. Anasema mstari wa 10 sura ya 4, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 10. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi. Akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Baada ya kuona kwamba haikufaa kitu hiyo dhambi ya mafahari, damu ya mafahari, damu ya mbuzi, damu ya ndama wa ng'ombe, haikufaa kitu kumkomboa mwanadamu na kumtakasa kabisa, akawa mbali na dhambi, akatoka katika utumwa wa dhambi, akawa mtu huru. Kama hivi mimi niko studio hapo na kuhubiria, ni shuhuda wa hayo kwamba mpaka sasa hivi sikumbuki pombe nilizokuwa nakunywa zina ladha gani. Nashukuru hata mgeni wa Stella Shao kula amesema alikuwa anakunywa pombe. Hakuna aliyedondoka mbinguni akatua hapa tu chap kwamba ni askofu, chap kwamba ni mchungaji, chap kwamba ni fulani. Tumetoka huko. Kuna kuzaliwa mara ya kwanza kwa wazazi wetu waliotuzaa, lakini kuna kuzaliwa mara ya pili. Hilo ni somo linajitegemea, siku moja nije nalo isije ikachukua muda wa leo. Lakini kuzaliwa mara ya pili ni kule kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ndani yako. Kwa hiyo dhambi inakopotelea, nitakupa hapa maandiko hata uwezi kukumbuka. Kama mimi hivi sikumbuki niliachachaje pombe, hivi nilifanya fanyaje. Pamoja na juhudi nyingi nilikuwa nimefanya hapo kabla, nimezichukia kabisa, sizitaki kabisa. Nitakupa na andiko tena hapo, Mungu anisaidie nikumbuke hizi nazo ahadi nije nikupe. Lakini mtu anajikuta anafanya vitu ambavyo hata yeye hataki, lakini kwa kuwa ni mtumwa wa dhambi, hana jinsi, hana uchaguzi, lakini amekuja kuikata hiyo minyororo na mikatale iliyotufunga ya dhambi, Yesu Kristo. Basi dawa yake ni kumwamini tu, hilo tu. Ukishamwamini, kinachoendelea nitakwambia baadaye. Kwa hiyo ukishasoma hivyo unapata kila kitu sasa. Sasa ilibidi azaliwe. Kusema kweli, kama alivyosema akamtoa mwanawe wa pekee. Sasa ajeje hapa juu ya uso wa hii dunia kutukomboa? Ni kwa njia ya kuja kama mwanadamu, na alitabiriwa. Na hiyo ndio tofauti kati ya birthday ya Dr. Mutashi na hiyo birthday tunayosema ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Isaya sura ya 9 mstari wa 6, alitabiriwa atazaliwa kwenu mtoto wa kiume, ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa milele, mfalme wa amani, Bwana wa milele. Yaani imetajwa majina mengi mengi hata huwezi kuyataja ukayamaliza. Emanueli pamoja nasi, ataitwa Yesu Kristo, maana yake Mwokozi wa dhambi za wanadamu, wa wanadamu pamoja na dhambi zao. Na maandiko yako mengi hapa, nitasoma machache tu, lakini ujue kabisa kuna tofauti kati ya kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo, birthday yake au kumbukizi yake, na birthday za wanadamu. Hii ni special na nitatoa maelekezo mwishoni, tusherehekeje, tufanyeje ili tusimwaibishe tena Mungu au kuingia katika dhambi kwa ajili ya hiyo. Mimi nikusomee sasa Mathayo ile sura ya kwanza. Isaya nimeshaitamka hiyo 9:6, anasema nasema alitabiriwa. Sasa sikia Mathayo ile sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza nikusomee mstari wa 20 mpaka 22. Neno linasema namna hii. 20 mpaka 22 anasema basi alipokuwa akifikiri hayo, yani Yusufu, tazama malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake si kwa uwezo wa Roho, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, Nawe utamwita jina lake Yesu. Sikia utabiri huo. Naam, maana yake ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote amekuwa ili litimie lile neno lililonenwa na nabii na Bwana kwa njia ya nabii, kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao atamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Unaweza ukaona ka historia yako na majina hayo kwamba kilichozaliwa ni kitakatifu. Na mpaka hapo utakuwa umenielewa. Tofauti ipo kabisa kati ya birthday ya mtoto wako na birthday ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sasa mimi naenda mapumziko kidogo, usiondoke, lakini nakwenda kumalizia kipande kilichobakia hapa, utakuwa umepata kitu kamili. Nakwenda mapumziko kidogo.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, bless your day.
Ya mtazamaji wa Star TV na kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, mimi nakualika urudi sasa tumalizie ka kipengele kalikobaki. Nataka nikwambie sasa kwamba niondoe utata, ule utata wa watu wanaposema Yesu alizaliwa akiwa ndebile, hakukamilika. Hiyo kwetu wa Kristo tunaisikia vibaya kwa sababu inakuwa kama ni kashfa hivi, alafu ni kama tumeingiliwa katika imani yetu. Wakati katiba ya nchi yetu inasema tuwe na uhuru wa kuabudu, kila mtu asichallenge wala asikashifu chochote ambacho mwingine anaabudu. Sisi tunamwabudu Yesu Kristo mwana wa Mungu na tumepata faida nyingi katika wokovu huo. Mimi hapa naweza ukinipa nafasi nishuhudie nimeachaje pombe, nimeachaje uzinzi na sasa niko hivi na umri wangu mkubwa hivi, lakini bado afya yangu iko safi kabisa. Nikueleze faida za wokovu. Kwa hiyo wanasema isifuye mvua imemnyea. Na ukitaka kujua uzuri wa ngoma ingia ucheze. Ukitaka kujua uzuri wa Yesu ingia kwenye wokovu, utauona mwenyewe. Haya tunayoyasema. Sasa alikuwa amekamilika kwa maana ya kwamba kama nilivyosema alitabiriwa. Nikupitishe kwenye maandiko chap chap tu. Luka sura ya kwanza mstari wa 24. Usikie historia inapoanzia huko kwa Elizabeti mama yake mzazi wa Yohana Mbatizaji. Inaanzia huko historia mpaka kuja kuingia kwa Mariamu mpaka kwa Yesu. Utakuja kuona ni kamili, alizaliwa akiwa kamili, sio ndebile kama unavyodhani. Na hiyo tuifute kabisa kwenye fikra zetu, na hata ninyi ambao mnaulizwa maswali ya hivyo, majibu ndio haya kwamba alizaliwa akiwa kamili, sio ndebile. Ni ile tafsiri mbovu ya watu, yani misinterpretation ya maandiko. Twende sasa Luka sura ya kwanza, tuanzie mstari wa 24 mpaka 27. Luka sura ya kwanza mstari wa 24 mpaka 27, usikie kitu hapo. Biblia inasema namna hii. Anasema hata baada ya siku zile mkewe Elizabeti alichukua mimba akatawa miezi mitano. Kumbuka Elizabeti ni mke wa mzee Zakaria, wazazi wa Yohana Mbatizaji hao. Na walikuwa wakongwe, lakini Elizabeti alichukua mimba akatawa, yani akawekwa sehemu ya faragha miezi mitano, akisema hivi, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Kama unavyojua mtu kama hajapata mtoto, kuna lugha nyingi zinaongelewa mitaani, hata majirani zake, hata mama mkwe, hata ndugu za mume wake. Kwa hiyo aibu kubwa Mungu akaiondoa akampa mimba miezi mitano. Sasa sikia mambo yanapoanzia. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi. Naam, jina lake bikira huyo ni Mariamu, huyo mama yetu tunayemtaja taja hapa. Sasa mstari wa 35 mpaka 37. Sikia kinachoendelea.
Malaika akajibu, anamjibu Mariamu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuijilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kumbuka naongea naye hajachukua mimba. Zitakujilia juu yako kama kivuli, kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, anampa habari. Alipoona, nadhani alimwangalia uso, aliona kama haelewi elewi hivi, kama vile historia haieleweki eleweki. Akasema hivi, tena tazama Mariamu, tazama jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Mwezi huu ni wa sita. Kumbuka mwezi wa sita alisafiri akaenda kumuona, na mwezi huu ni wa sita. Mwezi wa tano alikuwa anatawa huyu Elizabeth. Mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Nimalize moja kwa moja sura ya pili mstari wa sita, mstari wa tano na wa sita na wa saba. Sura ya pili ili nikamilishe kila kitu. Luka sura ya pili mstari wa 6 na wa 7. Kumbuka natetea point kwamba Yesu sio ndebile, Yesu sio kabichi, Yesu alizaliwa akiwa kamilifu. Sura ya pili nimesema mstari wa 6 na wa 7 anasema hivi: ikawa katika kukaa huko siku zake, yani Mariamu na Yusufu, ikiwa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Narudia, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Usikie hapo, ni natural kabisa mwanadamu. Naona katika holi la ng'ombe amezaliwa na nguo za kitoto na 1 2 3. Sasa ninachotaka kusema hapo ni kuondoa hilo giza kwamba mwezi wa sita uliosemwa hapo kama nilivyosoma hapa sio Juni. Kwa sababu watu wakisoma hapa haraka haraka na wapotoshaji wakiwa pembeni wanasapoti, wanasema mwezi wa sita, si unaona sasa Juni, alafu Christmas tunasherehekea Desemba. Miezi sita mtoto amezaliwa, alafu mnamuita Mwokozi. Hivi ninyi mna akili kabisa? Hapa ni shwari, hapa gorofani hapa. Sasa ukutane na Dr. Mutashi, mimi nitakuja polepole, sio kwa jazba, sio kwa ugomvi. Twende na maandiko na wewe nitafutie maandiko mengine. Tumeanzia hapo juu, ni miezi mitano akatawa. Mwezi wa sita wa mimba yake akaenda kumwona Mariamu, na malaika Gabriel akamwambia tazama. Alipoona na Mariamu naye haikuingia akilini, lakini akamwambia tazama, na ndugu yako Mariamu, huu mwezi ni wa sita kwake. Amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu au kwa uwezo wa Mungu. Kwa Roho Mtakatifu ni Mariamu, lakini Mungu amewajalia yeye na mkongwe mwenzake Zakaria katika uzee wao wamepata mtoto yuko ndani ya tumbo.
Kilicho bora, Star TV, Blessed.
Katika historia ya ratiba au kalenda ya Wayahudi, Yesu alizaliwa katika majira hayo ya baridi sana. Sisi tunaosoma vitabu vingi na historia unakuta ilikuwa ni miezi kati wa 9 mpaka Desemba. Hapo ni kipindi cha baridi sana, na ndio maana unasoma pia wachungaji walikuwa wachungaji makondeni, walikuwa huko makondeni kwa ajili ya kuhifadhi baridi. Yani baridi ilikuwa ni kali sana. Kwa hiyo kipindi hicho kilikuwa cha hivyo. Ni kama hivi unavyoweza kusikia watu wanasema hivi huyu mtoto alizaliwa lini? Hata sikumbuki ilikuwa tarehe ngapi au siku gani, lakini ni kile kipindi cha nzige kile. Tunasemaga hapo Tanzania, kipindi cha nzige au kipindi cha El Nino Au kipindi cha njaa kubwa kabisa, unakumbuka tulikuwa tunahangaika sana. Ila kujua kwamba ni mwezi gani au ni tarehe ngapi kwa kweli sijui. Lakini ni kipindi hicho. Sasa Yesu hakuna aliyejali kuona tarehe, na Mungu alifanya hivyo makusudi. Unajua kuna mambo ambayo Mungu anayeweka yanabaki katika uwezo wa mamlaka zake mwenyewe, akayaficha juu ya uso wa mwanadamu yeyote. Hiyo ipo. Yako mambo mengi ambayo Mungu yamebaki kuwa kwenye mamlaka zake mwenyewe. Hata nikikwambia unisomee popote, unionyeshe kaburi la Musa liko wapi, lakini Mungu alimzika mwenyewe na uwezi ukauliza. Henoko alipaa, hakuzikwa kama mwanadamu mwingine yeyote. Henoko, Elia walipaa. Sasa utamuoji Mungu kwa nini walipaa wakufa kwanza, waugue typhoid, walazwe, wafe, wazikwe, wafanyike msaada nani msiba, tufanye na 40 zao. Yako mambo ya Mungu ambayo yanabaki kwenye uwezo na mamlaka zake kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Kwa hiyo hiyo siku ilifichwa ikakaa, ikabaki kuwa siri tu ya Mungu, na ibaki na tuiache iwe hivyo, na hakuna anayeweza kuhoji wala kulaumu. Siku sio muhimu, la muhimu ni tukio lenyewe la Yesu kuzaliwa. Je, alizaliwa kweli? Alizaliwa. Je, mimba yake ilikuwa ni mimba ya aina gani? Kwa Roho Mtakatifu. Maana tunasoma mchumba wake Yusufu alikuwa hajakutana. Kwa hiyo ni Mungu ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo inabaki iwe hivyo na ibaki hivyo. Kwa hiyo mimi naomba ieleweke hivyo kabisa na ibaki hivyo kwa utukufu wa Mungu kwamba alizaliwa kamili, na tarehe 25 tuachane nayo, kwa sababu Wakolosai sura ya 2 nadhani mstari wa 14, sijatafuta ili nikupe kitu kamili, lakini ukinipigia simu nitakupa au utafuta utaniambia. Sura ya 2 Wakolosai anasema mtu awaye yote asiwahukumu ninyi kwa mambo ya sikukuu, mambo ya mwandamo wa mwezi, mambo ya Sabato. Imetajwa hivyo hivyo kwa maana kwamba hivi ni vitu vinabishaniwa na watu sana sana, lakini havina maana. Ndani yake hakuna uzima, ndani yake hakuna haja yoyote ya kupambana, hata kubishana, hata kukosana. La muhimu sio siku, hatuadhimishi siku, tunaadhimisha tukio lenyewe kwamba Yesu alizaliwa kwa ajili yetu. Na ndio maana ninapomaliza niseme kwamba tunaposema kwamba Yesu azaliwe ndani yetu, na wahubiri wengi watasema hivyo madhabahuni leo. Hata mimi nakwenda kanisani muda sio mrefu, kwenye ibada yangu nitahubiri, lakini nitamalizia kusema ruhusu Yesu azaliwe ndani yako siku ya leo, azaliwe upya. Fungua moyo wako, safisha moyo. Nilitangulia lile somo la maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, ondoa uchafu wote, nikawasomea na bado niwape hilo andiko, muandike msome wenyewe, muda umeshaniishia. Marko sura ya 7, nenda kasome pale. Marko sura ya 7 mstari wa 21 mpaka 22. Utakuta maandiko pale kwamba ndani ya mwili wa mwanadamu halikai jambo jema. Halikai jambo jema ndani ya moyo wa mwanadamu, bali imetajwa pale uzinzi, uasherati, uwivi, ugomvi, chuki, faraka na uchafu wa kila namna umeandikwa pale, huo moyo wa mwanadamu ambaye hajapata Yesu ndani yake. Na Yesu akiingia ndani yake, ndio maana katika Ufunuo anasema nipo mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango wa moyo wake, nitaingia, nitakaa naye, nitalala naye, nitaishi naye. Sasa aweza akaingia mfalme wa amani, ikabaki vurugu ndani ya moyo. Akiingia Yesu, kifungua mlango akaingia, ina maana uchafu wote huo wa Marko 7 unaondoka mzima mzima kama ulivyo hivyo. Na bendera ya Yesu tunaimbaga na wimbo inapepea mlingoti kabisa, furu mlingoti, bendera ya Yesu inapepea, bendera ya shetani inashushwa na kuchoma moto kabisa. Unakuta huyu mtu aliyekubali kufungua mlango Yesu akazaliwa ndani yake, anakuwa huru mbali na uonevu wa dhambi. Kwa hiyo tunasema hivyo siku ya leo ya kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo, baada ya kuelewa hiyo historia yote na sasa kuona umuhimu wake na sasa kuona upendo Mungu aliyotupenda. Na mahali pengine katika Yohana anasema hakuna aliye na upendo mkuu kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, na siwaiti tena watumwa bali nawaita rafiki. Huyo ni Yesu anatamka. Kwa hiyo kuruhusu Yesu akazaliwa ndani mwako ina maana kwamba uyasahau yaliyopita mwaka uliopita, na ndio maana tunaunganisha sasa Christmas na mwaka mpya. Mwaka huu upite na mambo yake ya hovyo hovyo yapite na tuyasahau.
Tuingie kwenye mwaka mpya na mambo mapya na Yesu wetu ndani yetu, ndipo tutakapoyaweza hayo mambo ya kushinda dhambi, ya kushinda uovu, na tutakuwa tumeshapatanishwa na Yesu mwenyewe, na Mungu wetu. Naona sasa nitakapokuja wakati wa Pasaka nitakueleza habari za msalaba, nitakueleza habari za Yesu kuteswa kwa ajili yetu, kufa, kufufuka. Huko sasa ndio maana nimesema zinafanana, umuhimu wake huko vile vile kabisa. Lakini nimalizie kwa kusema kwamba tafuta kupatana na Mungu kabla hujaanza mwaka mwingine. Yaliyopita makando kando ya hovyo hovyo ulikuwa hujui. Na mimi sikulaumu kabisa, kwa sababu Warumi ile sura ya 7 mstari wa 18 mpaka wa 20 anasema ndani ya mwili wa mwanadamu halikai jambo jema, na mimi kutaka nataka, anasema kutaka nataka, lakini kutenda lililo jema sipati. Na kama sipati kutenda lile nilipendalo, lile nisilolipenda ndio natenda. Hapo sio mimi, tunalaumiana bure, ni ile dhambi kayo ndani yangu. Sasa 24 mstari ile sura ya 7 Warumi anasema ole wangu masikini mie, nani atakaye niokoa na mwili huu wa mauti? Mimi natoa jibu ni Yesu. Ukubali umpokee, utakuwa umeokolewa, unakuwa huru mbali na dhambi moja kwa moja. Kiu zitakakopitia hutakumbuka tena, hutakumbuka. Tuko wengi, sio mimi tu, tuko wengi ambao tulikuwa hivyo na sasa imebaki ni historia. Tunaibakiza hiyo historia kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo ni faida sana kuwa na Yesu na kumtunza. Kinachofuatia sasa ukishampata ni kumtunza, kuishi hayo maisha ya kumcha Mungu. Usiwe kama wakati wa Kwaresma kwamba umempata alafu mpoteze, alafu subiri Krismasi nyingine aje Dr. Mutashi nikuhubiri tena upya. Hapana. Ukishampata Kristo ndani ya moyo wako, kinachofuatia sasa ni kufuata nyayo zake. Kinachofuata sasa ni mafundisho. Kinachofuata sasa ni kumtunza ndani ya moyo wako, na kumtunza kwenyewe ni pale ambapo utakuwa na mapenzi mema na mafundisho na ibada. Ukae chini ya walimu, ujue zaidi ya hapa nilipokuambia mimi, nikaishia hapo kama mwalimu wa Christmas. Kwa hiyo nina imani kabisa utakuwa umepata faida kubwa sana leo. Umejua faida maana ya Christmas, umejua historia ya uumbaji, unajua kwa nini Yesu alikuja, unajua kwa nini Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe, na unajua sasa kwa nini Yesu mwenyewe alikubali kuacha utukufu akakubali kuzaliwa kwetu. Yeye akajitoa, wazungu wanasema once and for all, akaingia patakatifu pa patakatifu, likapasuka pazia. Sasa tumehamia Pasaka. Sasa tunaomba wenyewe mbele za Mungu, akasema njoo tusemezane, tuhojiane, unikumbushe mwanangu, lete hoja zako za nguvu, upewe haki yako bila kupitia kwa mtu. Wala sitegemei kuhani mkuu aniingilie patakatifu pa patakatifu, wakati hata yeye ana kasoro zake. Sasa unasikia nimekusomea hapa, wengine wanafia huko, imeisha sasa, tunaendelea na dhambi. Kwa hiyo Christmas ndio hiyo. Ruhusu azaliwe ndani yako, alafu mtunze, uishi maisha ya kumcha Mungu. Sasa twende kusherehekea sasa. Baada ya ibada, na ruhusu watu wote waende wakasherehekee kama nilivyofundisha yale maandalizi. Kumbuka somo lililopita nilikufundisha maandalizi ya kusherehekea katika sikukuu hizi, Christmas na mwaka mpya. Nikasema visiwepo vileo kabisa. Ningekuwa natoa amri, natoa sasa. Visiwepo vileo kabisa. Nyumba za starehe kwa leo Christmas zifungwe. Yabaki tu maukumbi, watu wafanye makongamano nani, hata makongamano sawa, matamasha ya nyimbo, neno, soda ziwepo kwa wingi, watoto wetu wanywe. Kama hatuendi huko basi majumbani mwetu. Soda nimesema zisiwe na sheria safari hii, wazazi mnisikilize kwa makini. Masoda yapo kwa wingi, watoto anakunywa Sprite, anaweka, anakunywa Pepsi, anaweka, wanafurahi. Leo ni Christmas, leo ni sikukuu. Ehe. Haya, pilao hiyo hapo, ndizi ziko hapo za Bukoba, za Wachaga zile pale, chakula kipo cha aina zote, usiache kuweka na ugali pale, watu wengine wanapenda. Ehe, kama ni kuku nimesema usichinje kuku mmoja, chinja kuku 6 kama kauwezo kanaruhusu. Kila mtu aonje firigisi inafananaje sikukuu hii. Ehe, huyu anachukua bawa, huyu anachukua paja, huyu wanakutana kwenye hapo mpaka mabuffet yanabaki vile vile, yamebaki chakula ni kula na kusaza, vinywaji kunywa na kusaza, watoto wanafurahi. Sasa nikasema Msije mkawaweka kitimoto wazazi huko nyumbani. Dr. Mutashi anasema kuku 6, Dr. Mutashi amesema makreti ya soda. Kama uwezo hauruhusu, kama alivyosema mgeni wa Stella Shao kule. Baba waeleze mapema jamani. Safari hii mtaniwia radhi, labda safari ijayo tuombe Mungu, hali sio nzuri. Kwa hiyo tutakula kilichopo. Soda zipo, tutakunywa hata kreti moja inatutosha. Baba huwezi ukashindwa ka kreti kamoja. Nitatoa namba yangu ya simu kama hali ni mbaya kiasi kile, nipigie nifanye muhamala. Tusaidiane, familia ifurahi. Wala sikukopeshi, tunasaidiana. Watu wafurahi, lakini ikiwezekana hata watu wanaweza kagawana soda moja, watoto wawili. Lakini kama uwezo upo, nimesema bila sheria, bila sheria, bila sheria, hiyo ndio Christmas. Na kataza vileo, kwa sababu watu wataanza vizuri polepole, lakini watamaliza na hapa. Ataenda na mke wake kwenye mabaa huko, kwenye maukumbi huko, wanaelewana. Wakishaanza kukonyezana mle na watu, amekutana na wala yake kwa siku nyingi wanakonyezana, zitapigwa humo humo na kuchaniana nguo. Sasa hiyo sio Christmas, labda uipe jina jingine. Kuna mtu anasafiri kwenda Iringa, kwenda Dar es Salaam, kwenda Dodoma, anaenda kwa mchumba wangu kula Christmas. Mchumba wako atakulaza wapi? Hata akikulaza sebuleni usiku atakuvizia. Akikupeleka hotelini kesho atakufuata. Kwa hiyo mtazini. Sasa mnazini kwenye Christmas jamani. Kilichozaliwa ni kitakatifu. Chonde chonde, isitendwe dhambi ya aina yoyote kwenye sikukuu hii. Na mwisho, sio kwa umuhimu, tusikilize maagizo ya serikali. RPC nchi nzima najua wanatoa maangalizo kwa watu, maana hao ndio wana dhamana ya kulinda raia na mali zao, wanatulinda, tuko salama, nchi yetu ni shwari kabisa. Wasikilize hao, tuwasikilize viongozi wetu wa polisi wanavyotoa maagizo, RPC wanatoa maelekezo. Mnapokwenda kwenye ibada, magari mpaki hivi, magari mfanye hivi, tusikilize. Usiendeshe chombo cha usafiri ukiwa umelewa. 1 2 3. Hayo tuyachukue na tuyawaze sana, na tuyachukue kama usalama wetu sisi wenyewe. Atakayekwenda kinyume cha hapo atanikumbuka ameshachelewa, amelala lock up na hakula hizo kuku wala hakunywa hizo soda, atajikuta huko. Sasa utamlaumu nani wakati na mimi nimekukumbusha kwamba askari wetu wako kazini kutuliza ghasia, na wamesomea na wana vifaa na wana mafunzo ya kutosha. Jamani, mimi nimalize kwa kusema kwamba heri ya Christmas na mwaka mpya, lakini niwaombee baraka zote za Mungu. Baba Mungu mtakatifu, nakushukuru kwa uaminifu wako, umekuwa pamoja nasi, mimi pamoja na mtazamaji huyu na msikilizaji. Wengine wote wamepata faida kuliko, maana mengine ni mapya kwao, lakini asante kwa kuwa umenitumia kama chombo chako. Naamini ya kwamba tutakuwa na amani sikukuu nzima. Vyombo vyetu vya ulinzi Baba visimamie, wasipate madhara kwa watu wabaya, kuwarushia mawe, kuwadhuru kwa vitu vyenye ncha kali, kupambana nao, kurushia magari yao mawe, wakalazimika kutumia risasi za moto. Ninaomba Bwana uwatetee, uwalinde askari wetu, lakini pia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siwezi kusahau kumkabidhi mikononi mwako. Tuko salama hivi kwa sababu ametusimamia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wote, kuanzia makamu wa rais mpaka balozi wa nyumba 10, wote wanatulinda kwa utulivu na amani, na hilo ni agizo letu sisi watumishi wako, tuwaombee kabla ya mambo yote, dua, sala, maombezi kwa ajili ya wafalme, kwa ajili ya watu wote, lakini kwa ajili ya wafalme wenye mamlaka, watuongoze, watutawale kwa haki na utulivu na amani. Nchi yetu ya Tanzania itabaki kuwa kisiwa cha amani na nchi ya makimbilio. Sikukuu zote zitaisha salama na Tanzania itabaki kuwa nchi ya makimbilio na kisiwa cha amani. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu libariki neno lako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili